Kwa sababu ya utayari tuliokuwa nayo kuanzia corona wimbi la kwanza, tumeshajiandaa na tumeshajua jinsi ya kujikinga. Kwa hiyo sina wasiwasi, itakuwa ni rahisi, yani inakuwa ni rahisi kwa sababu tayari tunauelewa na elimu ya kutosha.
Kwa Tanzania hapana, sina wasiwasi kwamba kuna aidha malipuko mapya ya ugonjwa wa korona.
Huo la wimbi lingine, kwa sababu corona, ugonjwa wa corona, corona ni virus na virus wana kawaida ya kujibadilisha badilisha mara kwa mara. Kwa hiyo ninaamini pia kuna wimbi lingine la corona, hasa ukizingatia taarifa ambayo tumepokea ya uwepo wa wimbi jipya la corona.
Hapana, sina wasiwasi wowote na ugonjwa wa korona. Naamini kabisa Mungu wetu ni mwema, anaendelea kututetea. Siogopi korona. Rais wetu Magufuli alisemaka kwamba tuishi kama malaria. Kwa hiyo na mimi naamini kabisa Mungu ni mwaminifu, anaendelea kututetea.
Kwa kweli sina wasiwasi wowote.
Hapana.
Wasiwasi upo endapo labda watu tutazidi sana kujibweteka, kwa sababu kama sasa hivi watu wame relax, yani wamesahau kama kuna ugonjwa upo. Mambo ya kuvaa barakoa, mambo ya kunawa mikono, mambo ya kutumia sanitizer, watu kama vile wamesahau kabisa. Ambao wanatumia ni watu wachache sana. Kama ni 100% basi tunaweka 10%. 90% wote hawa wameshasahau mambo hayo. Kwa hiyo kidogo inaweza wimbi likaja tena endapo watu tutajibweteka zaidi.
Sina uhakika, lakini na wasiwasi kama hatutaweza kuendelea kujikinga vizuri. Nafikiri tuendelee, elimu ya afya endelee kutolewa, zile njia ambazo tumeweza kuzitumia tuendelee kuzitumia ili tuweze kujikinga kama wimbi linaweza likatokea, ili tuweze kuepukana nalo.